Hujambo mtazamaji na karibu katika TaarifaKuu hii leo, tukiangazia swala hili la kujikimu kimaisha baada ya kupoteza kazi. Wewe ulifanya nini? Kwa sababu wakati mwingine swala hili la kupoteza kazi hufanyika ghafla. Unaweza ona kwamba umeruka ama umeanguka kutoka madaraja kadhaa. Wewe unafanya nini? Unaweza kuwa pamoja nasi kwa haya mawasiliano kwa kuandika ujumbe mfupi kwa 20374 ama vile vile kutembelea mitandao yetu ya kijamii ambao ni Twitter, Facebook na YouTube vile vile at Look Up TV. Na studioni hii leo kuliangazia swala hili kwa kina, tunaye upande wangu wa kushoto hapa karibu nami ni Godran Wafula ambaye ni mshauri wa kifedha, na vile vile kule mwisho kunaye David Nesta ambaye ni mmoja wale ambao wamelipata na ile janga, lakini tutakuwa tunajua zaidi kumekwendaje, maisha baada ya kupoteza kazi yanakuwaje. Karibuni sana wangwana katika studio zetu.
Asante.
Na hili swala tutataka tuliangazie kwa kina, kwa sababu kwa mfano sasa hivi taarifa zinasema kwamba takribani Wakenya milioni 1 wamepoteza kazi haswa msimu huu wa corona.
Asante sana.
Huu ni msimu tu, kuna wakati mwingine pia watu wanapoteza kazi. Tuanze na wewe David Nesta, ilikwendaje? Sijui kama wewe ndio kwa wale ile idadi ya watu milioni 1, lakini yako ilikuwaje brother?
Asante sana, asante, nashukuru sana hata kwa mwaliko. Nashukuru sana kuwa nanyi kwa kipindi cha leo ili kwamba tuweze kuzungumza pamoja kuhusu swala hili. Kwa kweli janga hili lilifika kighafla kwa watu wote ulimwengu mzima, na ndio sababu linaitwa pandemic. Ni ulimwengu mzima, sio Kenya peke yake, ama sio kijiji fulani tu, lakini mahali pote watu walipatwa na janga hili. Na lilisababisha wengi kupoteza makazi, kazi zao, mimi nikiwa mmoja wao. Nilikuwa nafanya kazi ualimu na nilikuwa nafunza Kifaransa. Pia nilikuwa nikifunza muziki. Na unajua kama katika nchi yetu ya Kenya Kifaransa ni haiko kwenye curriculum ya shule.
Ni lugha geni.
Ni lugha ngeni. Lakini sasa janga lilipofika shule zilifungwa. Na shule zilipofungwa na mtu sikukuwa na jambo lingine ambalo nilikuwa nimejifunza ya kwamba naweza nikafanya hiki na kile kwa kujidumu kimaisha. Kwa kweli nilikuwa na taabu. Lakini baada ya hapo ilinifunza, ilikuwa somo. Yes, ilikuwa shida lakini pia likawa pia somo. Ikabidi nijifunze mambo mengine. Kwa sababu pia nilikuwa nikifanya kazi za muziki, studioni, ya kucheza the instrument. Lakini sasa hayo mambo yote yakawa yamepigwa marufuku. Lakini sasa neno linasema nini katika Biblia? Misingi ikiharibika tutafanya nini? Yes, ilibidi nikae kwa imani.
Okay.
Lakini sasa imani bila matendo, hauta landlord hatakubaliana na wewe ya kwamba sasa una imani, sasa ukae hivyo, usilipe nyumba, upewe chakula cha bure. Ilibidi nipanue mawazo zaidi, nipanue fikra zaidi, na zaidi ya yote kwanza niweze kuweka elimu yangu chini, ama yale yote ambayo nilikuwa nikifikiria niyaweke kando, na niweze kufikiria sasa katika janga hili naweza fanya nini ili kwamba maisha yaweze kuendelea. Kwa sababu jambo ambalo niliamini ni kwamba hatutakufa.
Okay. Okay.
Jambo ambalo niliamini kwamba ni kwamba sitakufa. Yes, yamekuwa hivi lakini hatutakufa.
Okay.
Yeah.
Kabla tuendelee zaidi tujue vile ambavyo ulifanya. Umezungumzia kuhusiana ili jambo lilikuja ghafla.
Yeah.
Kwa hivyo ulikuwa umefundisha miaka mingapi?
Nilikuwa nimefunza kwa miaka 2 nilikuwa nikifunza. Yeah.
Na baada ya hiyo kwamba ni asubuhi ilikuwa tu alafu hauna kazi, ama ulikuwa labda wiki moja, ni siku mbili, siku tatu ama siku ngapi?
Kwanza mimi kwa wiki moja tulianza niliambiwa ya kwamba sasa ninyi wengine, kukawa mimi na mwenzetu ambaye alikuwa anafunza pia kompyuta, tukaachishwa kazi. Kwa sababu kigafla tukapigiwa tu simu ya kwamba sasa management ya shule imeonelea ya kwamba kwanza tu stop music, French, swimming na pia kompyuta.
Kigafla. Okay.
Sasa tukawa walimu wanne ambao tuliachishwa tu kazi kighafla. Tukajiuliza kwa nini? Lakini baada ya hapo hata wengine hawakufanya wiki moja. Nchi mzima shule tukasikia ya kwamba zimefungwa.
Na hatukurudi tena.
Bwana Godran, David Nesta anasema kwamba hili ni jambo la ghafla. Wewe kama mshauri wa kifedha huwa unaanzaje kumwambia yeye kwamba hili jambo likifanyika ghafla mtu anapaswa kufanya nini?
Asante sana. Wakati jambo la ghafla linafanyika kama hili, ambapo unajikuta ulikuwa umezoea mshahara, alafu kighafla unajikuta hauna mshahara. Upande wangu ningemweleza mtu anapojikuta katika hiyo hali, kitu cha kwanza ni kufanyia marekebisho ya bajeti yake.
Okay. Na hii pia unaeleza wale watu kwa jumla, kwa sababu yeye ni anawakilisha wale ni mmoja wa wale milioni.
Yeye ni mmoja wa wale. Kwa hivyo huyu mtu alikuwa amezoea mshahara na jambo limekuja kighafla. Mara mingi watu huwa wako na maazimio, wako na mambo wanapanga kuyafanya, na kwa ile wakati wako na kazi, kuna pesa yeye kibinafsi huwa anatenga ama anapanga. Hiyo
Na unajua si kila mtu anatenga hizo pesa. Kuna mtu anajua, kuna tumaini ya kwamba si mwezi unaenda kuisha nitapata zingine.
naelewa.
Inasababisha hata siwezi fikiria
Na ndio manake nasema kwa wale wako na bajeti.
kuweka akiba.
Hata kwako kuna ile bajeti unajua mwezi ni pesa ngapi unatumia kwa nyumba. Haimaanishi kwamba kuna pesa umeweka mahali, lakini ni pesa umekadiria kwa mwezi huwa unatumia hii pesa. Kwa hivyo jambo kama hili linapofanyika, kitu cha kwanza ni mtu kurekebisha bajeti yako. Kama ni wewe mtu ulikuwa unatumia 4,000 kwa mwezi, ujue sasa hapa huo wakati ile pesa uko nayo ndio unarudi nayo kukaa na upange upya jinsi utakavyoitumia. Tuseme kwa mfano kazi imeisha wakati mwezi unaelekea kuisha. Jambo la kwanza haujui kama utalipwa na mwajiri.
Huu mwezi.
Jambo la pili, hauna pesa ambazo umetenga. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kujikubali. Kujikubali, kubali kwamba hii ni jambo la kighafla limefanyika na sio mimi peke yangu. Wakati unalikubali, unaanza kuangalia ni wapi utafinya bajeti yako, pale utaanzia. Kwa sababu hauwezi niambia kwamba jambo limefanyika kighafla na maisha inakoma. Ha? Hata kama hiyo siku bado ulikuwa na azimio kwamba ulikuwa unajua utakula na utaishi. Kwa hivyo mambo yale ambayo yatakuja yakuletee ukuwe na wasiwasi ni mambo kama sasa rent, mambo sasa okay, mwezi ukianza ni kutakuwa aje. Kwa hivyo mimi ningeeleza watu wakati jambo kama hili linafanyika, hapo mahali limefanyika ni mtu kukaa chini na kujiangalia kile uko nacho, kwa sababu kile uko nacho ndicho utaanza nacho.
Yeah.
Kabla upate nguvu, upate fikra ya kuanza kazi ingine, kutafuta kazi ingine, ni makadirio yako upunguze, urekebishe bajeti yako, kwa sababu tunaangalia wewe ni mtu ulikuwa umezoea kwa siku labda unatumia 500. Aha. Jambo limekupata kighafla na umekuwa na 800 peke yake. Inamaanisha umekuwa na pesa ya kutumia kwa hiyo siku na kesho yake huenda utakosa. Kwa hivyo ninaposema unarekebisha bajeti yako, ni wewe mwenyewe uangalie hii pesa niko nayo 800 na huwa natumia 500 kila siku. Inafaa nirekebishe bajeti yangu kwa kiwango gani ili hii pesa inisaidie wakati nafikiria cha kufanya. Unaelewa?
Okay.
Yeah.
David, sijui ulibadilisha bajeti yako kivipi?
Mtu anabadilisha, mtu kwanza anatengeneza budget akiwa na kiwango fulani cha pesa ambacho ameweka hapo. Lakini tunapoongelea mambo ambayo yamekuja ghafla, hapo mwezi ulikuwa kwa kona kabisa unaenda kuisha.
Ya ghafla.
Sasa unatarajia, oh, sasa 10,000 iko karibuni itaingia. Lakini sasa all of a sudden
Hakuna. Aha.
Hii ni kumaanisha kwamba hakuna hata ile hela hata kidogo ambaye ametenga.
10,000
Kwa hiyo hamna kabisa, yani tunaishi kwenye maisha hamna kabisa.
Aha. Aha.
Ni ile 10,000 isipokuja basi.
ikapigwa marufuku hivyo hivyo.
Now acha tuseme ulikuwa umebaki hauna kitu.
Hauna kitu.
Hauna kitu kabisa.
Kwa mara mingi kitu kama hicho kikifanyika, utajikuta uko na hali ya wasiwasi.
Kabisa kabisa.
Katika hiyo hali ya wasiwasi, mimi ningeonelea na ningeeleza wasikilizaji na watazamaji kwamba itakuchukua muda kabla ukubali kwamba ni ukweli kazi imeisha na sina pesa. Wakati unachukua muda wa kukubali, itakubidi jambo la kwanza uangalie ni vitu gani vya msingi katika nyumba. Ni vitu gani vya msingi katika nyumba. Kwa sababu now that umesema haujakuwa na pesa, na ukweli wa mambo ni kwamba lazima maisha itaendelea. Kwa hivyo itakubidi wakati jambo kama hili limefanyika, wakati unajaribu kuadjust, unajievaluate, unaangalia hapa ndiko niko na strength na ni nini ninaweza fanya kwa wakati kama huu. Kusema kweli, huenda utaenda bila chakula kwa siku kadhaa. Si ni kweli?
Landlord atakubishia mlango.
Yeah, landlord atakuja kwa mlango. Lakini wakati unaenda bila chakula, wakati una landlord anakuja kwa mlango, cha kufanya cha muhimu ni kuchukua muda wako na kujikubali kwanza. Wakati unajikubali, wacha tukubali hauna pesa, wacha tukubali kwamba landlord ndio huyo amekuja na maisha lazima isonge. Kuna wakati utaenda bila chakula, na wakati unaenda bila chakula, huo muda unautumia kufikiria ni nini utafanya. Mara mingi mimi huambia watu, wakati kitu kama hiki kimefanyika, mtu hujirudia na kuanza kuangalia ni wapi niko na strength, ni nini ninaweza fanya kando na kazi ile nilikuwa nimeandikwa, ni skills gani niko nazo ambapo ninaweza anza nazo. Kuna watu wengi wetu tunajua kupika mandazi, tunajua tunaweza uza matunda, wengi wetu tunaweza uza mboga. Ni ile tu tuko na ile hulka kwamba nimeandikwa, siwezi fanya.
Ni kweli.
Unaelewa? Lakini wakati kama huu unapofika, umeenda bila chakula siku mbili, na kuambia kwa ukweli utafikiria cha kufanya. Na wakati unafikiria cha kufanya, akili yako itaanza kupanuka, utaanza kuona nao kama niko na uwezo wa kutengeneza mandazi, niko na uwezo wa kuuza matunda, ninaweza uza mboga. Kitu ya kwanza itakukujia kwa akili ni sasa ni gharama gani nitatumia kuanza biashara kama ya mandazi ama ya chapati. Unaelewa? Sasa wakati unafikiria hivyo, utapata way out. Utaanza kuona kuna venye naweza ongea na marafiki zangu, naweza ongea na wazazi wangu, naweza ongea na nani, ninaweza waelezea shida yangu. Mara mingi tumezoea ile wakati shida kama hiyo ikifika, tunakimbilia marafiki wale washirika wa kanisa, tunawaelezea, na kuna mtu utamuelezea.
Lakini Godran, hapo kwa marafiki sana sana, kwa sababu kuna wale ambao wanatutizama wanasema hapo kidogo hapana, kwa sababu mtu anapopoteza kazi anasema kwamba wale marafiki pia anawapoteza, kwa sababu ameanguka kutoka ile daraja ya tatu, labda amefika katika ile ya kwanza, ama amekuja kwenye ground floor kabisa. Kwa hivyo ule urafiki labda utakuwa umepungua. Kwa hivyo sijui hapo kwa marafiki, sijui David Nesta wewe kwa
Na pia wakati unafikiria kwa marafiki pia, wewe unaposema mimi nimepoteza kazi, yeye rafiki pia hata yeye amepoteza kazi, na huyo mwingine ambaye pengine ungemkimbilia naye amepoteza kazi.
Amepoteza kazi.
Unapata unapomwendea huyu anakupa shida kibao, unapomwendea huyu unapata kuna shida pia hata kuliko zako. Mimi kwa kweli yaliponipata haya nilichanganyikiwa na kwa sababu mimi nimeokoka, actually nimeokoka. Lakini sasa sisi ambao tumeokoka tunajitia mara kwa mara moyo kupitia neno la Mungu. Katika neno la Mungu Timotheo wa kwanza 6:8 nasema kwamba ukipata chakula na mavazi turidhike na hivyo, maana shina la mabaya ni kupenda pesa. Kwa hivyo sio vizuri Mkristo kupenda pesa zaidi. Lakini pia tunajua ya kwamba bila pesa mambo mengine yanakwama.
Hayawezi fanyika.
Lakini sasa mimi nilipojiangalia, mara kwa mara mtu anapopokea mshahara wake mwisho wa mwezi, ndio anatenga pesa hizi nitanunua chakula, pesa hizi nitafanya hiki na kile. Lakini sasa mwezi bado haujaisha, Na nilikuwa natarajia sasa kupata pesa ili kwamba niweze kufanya bajeti ingine. Sasa kumebaki pengine chakula cha siku 2 ama 3.
Siku tatu.
Sasa chakula kimeisha. Mavazi ninayo. Lakini sasa bila chakula nitaanza wapi? Sasa moyo ukaumia. Moyo ukaumia. Kwa kweli moyo unapoumia, ndio sasa yanatokea na nje. Lakini amani ikiwa ndani ya moyo, hapo mtu anaweza jua la kufanya. Lakini nilipojipata, mwanadamu anapojipata kwanza ndani ya moyo wake hakuna amani, amejaza mafikirio ambayo sio ya kuendelea ama sio ya kufikiria tena kuishi, lakini kuisha. Hafikiri tena kuishi, lakini kuisha.
Kuisha.
Ikawa vigumu, mtu anakuwa na ugumu hata wa kufikiria. Ulisema jambo la muhimu sana, kujikubali ama kukubali matokeo, kukubali ya kwamba yamefika.
Ilikuchukua muda gani kukubali matokeo kwamba yamefika nyumbani sasa napaswa kukubali na niendelee?
Haikukuwa rahisi, lakini nilipoona sasa yamefika na kuna kile nitafanya. Kwanza siku ya kwanza na ya pili nilikuwa nikishinda kwa nyumba. Nashinda kwa nyumba, nimelala mchana, nimekaa tu nikifikiria. Naweka nyimbo za muziki, naweka CDs za nyimbo za gospel, nasikiliza nyimbo na lakini bado ninapokumbuka tena tuendi kazi, bado mtu anakuwa na hali ambayo ni nzito sana ndani ya moyo, ndani ya moyo wake. Lakini Mungu aliponipa neema ya kukubali ya kwamba na niliposoma neno ambalo linasema kwamba katika Yeremia Mungu ana mawazo, ana mipango miema kwa juu yetu. Lakini napojiuliza hata huu bado ni mpango mwema Mungu. Na ninapojiuliza, je, is God a liar? Mungu ni muongo? Mungu anasema ya kwamba anatuwazia mema. Lakini sasa haya yamefika, bado ni mema ama ikawa shida, nikawa hata na shida katika maisha ya kiroho. Kujaribu ku compare hali ambayo imefika na vile neno linasema. Lakini kwa neema ya Mungu niliweza kupona moyo polepole na hadi sasa naendelea. Nashukuru sana Mungu.
Ni vizuri. Bwana Godran, kuna swala ambalo umezungumzia akasema kwamba hamna hela kabisa.
Yes.
Kumaanisha tuseme ile percentage ama ile asilimia ambayo ana represent, kuna wale pia kufika kweli ni zile ambazo pesa ako nazo ni za kutumia mpaka zinaisha. Wakati mwingine hata bajeti ambao umeifanya umepanga mpaka hii bajeti nyingine imebaki na hauna hela ya kuzitumia.
Zinaisha mwezi huo huo. Yeah. Imebaki.
Lakini tuseme kwamba ni hatufanyi bajeti kabla hata ili janga litokee, ni kwamba hatufanyi bajeti.
Kwa wale watu ambao wanafanya kazi, ni mara mingi siwezi sema wanaishi bila bajeti. Ukiuliza mtu yoyote mwenye anafanya kazi atakwambia pesa anatumia kwa nyumba, especially kwa nyumba. Pesa ile anaspend kwa barabara, nini, nguo, mavazi, haizi kuambia, haizi jua. But atakwambia mara mingi hapa kwangu budget inafanywa tarehe 7 na hii budget inafanyika ni ya pesa ngapi na huwa inanipeleka kwa muda gani. Unaelewa? Na hata hivyo, kusema kweli, kama ulikuwa bado unaenda kazi, kazi imeisha, kama hii lockdown yenye imekuja juzi, ilikuja tarehe 26. Huyu mtu ambaye alikuwa anaenda kazi, huwezi niambia hawezi kosa hata 1,000 ama hata 500 ila alikuwa ameweka kando kama ya kutumia kama nauli. Unaelewa?
Wapo kuna wengine kwa sababu labda hayuko katika hii sekta. Yeah.
Niko na matumaini kwamba hakuna mtu ama kama ako ni siku za mwisho, ikiwa mwezi umeisha ndio unasikia mtu anaomba fare nakwambia oh, nitakurudishia. Lakini kusema kweli kuna mtu lazima uko na unakuanga na 200, 300 ile unajua hii ni ya kwenda kazi, ukitafuta ingine. Sasa hili janga limefanyika na lockdown imekuja, kazi imeisha, uko nyumbani. Nitarudi pale nilisema kabla utumie hiyo 200 umebaki nayo ya hiyo ilikuwa ya nauli kwa hiyo siku. Mtu kitu ya kwanza ni kukaa chini na kukubali. Na ninaongea hivi kwa sababu Sio yeye peke yake kazi imeisha. Hata mimi ninapoongea hivi, siendi kazi, unaona?
Okay.
Na kama siendi kazi na niko na familia na wanakula, tunaendelea na maisha. Lazima kuna mikakati ambayo nilichukua. Unaona? Lazima kuna mambo ambayo nilifinyilia na nikasema hili tulikuwa tumepanga kulifanya, kwa sasa tumeweka stopa, tuwezi lifanya. Unaelewa? Sasa hapo ndiko nilikuwa nasema wakati jambo kama hili limefanyika, unaona yeye alienda akalala, akafikiria.
Siku mbili.
Mimi wakati kulitangazwa lockdown, nilikuwa town na nilikuwa na marafiki zangu. Kitu ya kwanza nilipigia mwajiri simu kumwambia nao lockdown ndio hii, na kulingana na nature ya kazi yetu naelewa hatuwezi endelea.
Yeah.
Eh? Unapangaje? Unapangaje? Ile information alinipee ilinisaidia kuvuka kwa next level. Aliniambia tutafanya nini? Tutakuwa na meeting na management, tuta communicate chenye tutakubaliana. Wakati anasema hivyo, to assume ulikuwa umebaki na 500 kwa mfuko. Kitu cha kwanza nilifanya ni kurudi nyumbani. Rudi nyumbani, fika nyumbani, nikakaa, nikafikiria, nikakaa chini, nikaamua now, kabla nipate ripoti niambiwe kutaenda aje, mimi mwenyewe ni kuanza kuangalia mambo fulani yale ambayo nilikuwa nimepanga kufanya, nikayatoa kwa bajeti.
Ukatoa yote.
Nikatoa kabisa. Kitu cha kwanza nikakuwa nacho ni nihakikishe hiyo pesa niko nayo isiishe kabla nimefanya a shopping kwa nyumba. Unaelewa?
Ya chakula.
Ya chakula. Kutoka hapo hiyo sasa unaona after nimefanya hiyo shopping, hata kama ni ya 500, ndio maana nimekwambia utafinya. Kuna mambo lazima utafinya. Na unajua ni lazima tukubali kwamba hata kama ulikuwa umezoea mkate kila siku na sasa kumefika hapa, utaenda bila mkate. Unaelewa? Sasa wakati umekubali hivyo na umetumia ile pesa uko nayo, unaanza kukuwa na confidence. Unaanza kuwa na confidence. Kumbe ninaweza endelea. Na hapo ndiko nilisema wakati unajikubali kwamba unaweza endelea, hapo ndiko sasa ideas zinaanza kukujia, unaanza kurealize ulikuwa na skill ya kufanya kitu fulani hukuwa unafanya. Hiyo ndio wakati unaanza kutembea karibu hapo kwa mahali unaishi kwa plot, unajuana na watu, unaona biashara ndogo ndogo zenye watu wanafanya, vitu ndogo ndogo zenye watu wanafanya. Kama mimi personally,
Kwa hivyo ni kukubali ya kwamba sio lazima ufanye ile kazi ambayo ulikuwa ukifanya tu.
ile kazi. Kama mimi personally kile nilifanya, nilifungua duka ya matunda.
Yeah.
Nilikuwa nanunua matunda hizi apples na oranges. Kwa katoni moja ilikuwa inatoka I think na 1100. Unaona? Sasa nikaangalia hapo tu nje tu hapo mahali unaishi lazima kuwezi kosa na opportunity. Unaona? Kuna saizi watoto wako kwa boma, watu wako kwa boma, lazima wakipita mandizi wataokota.
So kuna pesa ambayo ulikuwa nayo kidogo ikabidi uanzishe hiyo kabiashara kadogo.
Unaona sasa ndo nakwambia wakati nilirudi nyumbani nikaamua kuna mambo ninaenda kufinya. Unaona? Nimefanya shopping ya 500 of which sijazoea kufanya shopping ya 500. Unaona? Sasa nikaanza kuangalia.